Wacha nikueleze hadithi ya rafiki yangu mmoja ambaye anaitwa Alfred. Tulikuwa tunaenda kucheza mpira na marafiki zetu. Alfred, tumechelewa kwenda mchezoni. Harakisha tuende bana, watu wanatuongoja.
Lakini silipati jiwe langu la bahati. Mama, jiwe langu la bahati liko wapi?
Hiyo ni nini? Umekuwa wazimu?
Jiwe gani tena la bahati la upuzi? Tuende kiwanjani, watu wanatuongoja.
Hii si jiwe la upuzi. Wiki 3 zilizopita sijakuwa nikifanya mazoezi hata kidogo, lakini nimekuwa nikishinda.
Wiki 3 iliyopita Alfred, hujafunga bao hata moja.
Ha! Lakini najua ni kwa sababu sijaliongelesha jiwe hili kwa umakini unaostahili au kwa nguvu zaidi.
Nilikuwa nafikiria rafiki yangu Alfred amekuwa mtu wa kutisha sana, lakini kanijia watu wengi hufanya hivyo hivyo. Wakati Mungu aliwaongoza Wanaisraeli kutoka nchi ya utumwa miaka mingi iliyopita, walitengeneza sanamu lenye umbo sawasawa na ndama kutokana kwa dhahabu na kuanza kuabudu kwamba itawaokoa. Lakini Mungu aliwapa amri, usiwe na miungu mingine ila yeye. Na amri ya pili ilikuwa usiwahi jitengenezea sanamu yoyote na kuiabudu. Basi nikamwambia rafiki yangu Alfred, wachana na hili jiwe la upuzi.
Lazima nilipate. Mara hii naenda kuliongelesha na kulisafisha hili linipende. Hata hivyo naamini litanipea pointi 5.
Ndiyo, ishara zote zilikuwa pale. Alfred alikuwa na kifaa maalum. Alikuwa akikiongelesha na kukiuliza bahati. Pia alikuwa anakisafisha na kukilainisha. Aliamini kilikuwa na nguvu za kiroho ili kumletea bahati aliyohitaji. Ndiyo, Alfred alikuwa na sanamu.
Ah, nimelipata. Nimelipata. Sasa nimepata bahati yangu. Sasa najua mabao 5 ni yangu. Sijui lile lilitendeka. Sijafunga bao lolote na bado tumepoteza.
Alfred rafiki yangu, najua kilichotendeka. Uliliamini hilo jiwe la upumbavu eti litakupa bahati. Ona, hata haukuwahi fanya mazoezi.
Hapo umesema ukweli. Nadhani tatizo ni hili jiwe. Hata silitaki tena. Nimepata kitu. Hii ndio ile socks niliyoipoteza wiki kadhaa iliyopita baada ya sisi kushinda ile mechi. Ni ile socks ya bahati.
Alfred, Alfred, Alfred. Kitu cha kwanza, hili sokisi ni bovu. Kitu cha pili, hili ni kama lile jiwe ambalo ulikuwa unaliamini.
Kwani unamaanisha nini?
Namaanisha wafikiri vitu viko na bahati au nguvu ya kiroho.
Ai, kwani hii ni mbaya kwa nini?
Kwa hivyo nilimkumbusha juu ya sanamu ambayo watu waliunda kutoka kwa chuma ama mbao na jinsi watu wanavyotumia siku hizi. Tofauti pekee ni kwamba wanaweza kuziunda kutumia plastiki ya kisasa pamoja na karatasi na hata vitu vingine.
Oh, sasa nimekupata. Kumbe ni chukizo kwa Mungu kuamini kwa miungu ama kwa vitu vya bahati.
Ndiyo. Hapo sawa.
Sasa mimi nataka kumwamini Mungu peke yake. Hata soksi hii sitavihitaji tena.
Nakubaliana nawe rafiki yangu.
Sasa unasema nikiamini Mungu nitakuwa nafunga mabao mengi.
Alfred, Mungu amekupa mwili wenye nguvu. Anataka ufanye mazoezi ndiyo uweze kufunga mabao mengi.
Naona haya mambo ambayo unasema ni ya kweli. Lakini kwa sasa tuanze sasa nione kama unaweza kunichenga ama uwezi.